Na tumai Jumamosi yako imekwendea vizuri. Karibu katika matangazo yetu ya jioni. Marekani na Israel zimetekeleza mashambulio ya kijeshi nchini Iran siku ya Jumamosi, ikimlenga kiongozi wa kiroho Ayatollah Ali Khamenei na Rais Masoud Pezeshkian, huku Tehran ikilipiza kisasi kwa kuzusha makombora katika nchi za eneo la Ghuba ikiwemo Israel. Victor Abuso anaeleza zaidi.
Mashambulio hayo yamejibiwa na Iran ambayo imerusha makombora kadhaa nchini Israel na kulenga kambi za jeshi la Marekani katika nchi za Bahrain, Qatar, Falme za Kiarabu na Kuwait. Jeshi la Iran limesema litaendelea na mashambulio kulenga kambi hizo za Marekani katika eneo la Ghuba hadi pale adui ambaye ni Marekani na Israeli watakaposhindwa. Nchini Iran, shambulio katika shule moja lililotekelezwa na Israel lilisababisha vifo vya wanafunzi zaidi ya 50 katika mji wa Minab. Urusi imelaani mashambulio ya Marekani na Israeli nchini Iran ikisema ni kitendo hatari kinachoweza kusababisha vita vya kikanda na kuwataka raia wake walioko nchini Iran na Israeli kuondoka haraka. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametaka kufanyika kwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mzozo huu, huku akionya kuwa vita vya kikanda pia vinaweza kutokea. Hatua hii ya Israeli na Marekani imekuja wakati wajumbe kutoka Washington na Tehran wakikutana jijini Geneva kujadiliana ili kupata suluhu ya kidiplomasia kuhusu mradi wa nyuklia wa Iran ambao nchi za Marekani na Israeli zinasema nchi hiyo inatengeneza silaha za maangamizi.
Tukisalia na taarifa hiyo kuhusu Iran, rais wa Marekani Donald Trump amesema mashambulio ya pamoja kati ya Marekani na Israel yanalenga kuondoa hatari ya Iran kupata silaha za maangamizi na kuondoa utawala wa Tehran. Aidha, Trump amewaambia raia wa Iran kuwa msaada walioomba kwa muda mrefu kutoka kwa Marekani umewasili.
People of Iran, the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered.
Watu wa Iran, sasa ukombozi umewadia.
Don't leave your home.
Bakini katika makazi yenu, msitoke nje kwa sababu ni hatari.
It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take dropping everywhere.
Mabomu yatakuwa yanadondoka kila sehemu.
When we are finished, take over your government.
Tukishamaliza kuchukua serikali yenu, itakuwa yenu kuchukua.
It will be yours to take.
Hii itakuwa fursa ya kipekee katika kizazi hiki.
This will be probably your only chance in generations.
Miaka mingi mliomba msaada wa Marekani, lakini hamkuupata.
For many years, you have asked for America's help, but you never got it.
Hakuna rais aliyekuwa tayari kufanya hiki ninachokifanya.
No president was willing to do what I am willing to do.
Naye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mashambulio haya yanalenga kuondoa kabisa uongozi hatari wa Iran alioita wa kigaidi. Turudi sasa barani Afrika. Mapigano makali yameshuhudiwa siku ya Jumamosi kati ya waasi wa AFC M23 na wapiganaji wa Wazalendo wanaoshirikiana na jeshi la serikali FARDC katika vijiji kadhaa wilayani Masisi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. George Ajowi anaeleza zaidi.
Ripoti zinasema mapigano hayo yalitokea katika vijiji vya Ndete, Mashaki na Lukole kuanzia alfajiri. Walioshuhudia mapigano hayo wanasema sauti za silaha nzito na nyepesi zilisikika baada ya wapiganaji wa Wazalendo kuanzisha mashambulio hayo katika jitihada za kuchukua tena miji hiyo. Haya yanajiri baada ya ndege isiyokuwa na rubani ya jeshi la DRC kutekeleza mashambulio yaliyolenga waasi wa AFC M23 katika barabara ya Mushaki Rubaya. Mapigano yameendelea kushuhudiwa mashariki mwa DRC licha kuwepo kwa mkataba wa usitishaji vita, ambapo wiki hii msemaji wa M23 Willy Ngoma aliuawa baada ya kushambuliwa na wanajeshi wa serikali.
Nchini Congo Brazzaville, kampeni za uchaguzi wa urais wa mwezi ujao zimeanza leo Jumamosi, na Rais Denis Sassou Nguesso mwenye umri wa miaka 82 ndiye mgombea anayepigiwa upatu kushinda, huku kukiwa na wagombea sita wa upinzani. Mahakama ya rufaa nchini Paris imethibitisha hukumu ya kifungo cha miaka 14 jela dhidi ya Claude Muhayimana, mtuhumiwa katika mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994. Mji wa Busia ulio katika mpaka wa Kenya na Uganda unakumbwa na wimbi kubwa la watoto wanaorandaranda mitaani maarufu kwa jina chokora katika hivi karibuni, wengi wao wakitokea katika nchi jirani ya Uganda. Mwandishi wetu wa Busia Betrolina Ogalo anaeleza zaidi.
Duncan Oduor kutoka shirika la Shelter for United Love linalowashughulikia watoto hao anaeleza ni kwa nini kuna ongezeko la watoto hao na kinachoweza kufanyika ili kuwarejesha nyumbani kwao au katika maeneo salama.
Huenda mtoto anaweza kuwa ametoka nyumbani kwa suala lingine lote, inaweza kuwa labda yeye ndiye amekosa ama kulikuwa na uhasama nyumbani. Tutoke kwa kuongelea masuala ya watoto from the boardrooms, from the hotels, tuongee masuala ya watoto on the field, kwa ground.
Askofu John Sireka kutoka Baraza la Madhehebu ya Kikristo hapa Busia anaonya kuwa kuna watu wanaonufaika na uwepo wa watoto hao mitaani, jambo linalogeuka kuwa biashara.
Mambo ya trafficking inatokana na umaskini, kwa kuwa anakosa kusoma na watoto wanakosa kusoma anakuwa very vulnerable. Akidanganywa aenda afanye kitu, ataenda kufanya kitu.
Patrick Mukolwe, afisa msaidizi kutoka idara ya watoto katika kaunti ya Busia, anaelezea changamoto wanazozipitia wanapojitahidi kuwasaidia watoto hao.
Kulingana na sheria zetu, tuna mkakati ambao unasema Street Rehabilitation Fund tuihudumie watoto ambao ni wa Kenya. Wale wenye wanarudishwa Uganda hawana mikakati kamili, tunapata baada ya wiki moja wote wamerejea hapo.
Hapa Busia watoto hao wanahusishwa na wizi wa vyuma kuku, ulanguzi wa dawa za kulevya na wanatumiwa kusafirisha silaha ndogo ndogo kati ya Kenya na Uganda, huku wakiendelea kukosa haki ya kupata elimu na malezi muhimu ya utotoni. Petronila Ogalo, Busia, RFI Kiswahili.
Jaji wa mahakama ya upeo nchini Kenya Isaac Lenaola amechaguliwa kuwa rais wa mahakama maalum ya kimataifa ya kushughulikia uhalifu wa kivita ambayo ina makazi yake Sierra Leone baada ya kuhudumu katika nafasi ya naibu rais. Kikao cha siku 3 cha wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Kimaendeleo ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kimeafikia kuhusu kuundwa kikosi cha pamoja cha kupambana na usalama mdogo na ugaidi katika ukanda huo. Kikosi hicho kitakuwa na wanajeshi karibu 2,000, Nigeria ikitarajiwa kuchangia idadi kubwa ya wanajeshi hao. Mwanamuziki maarufu wa Mali Boncana Maiga amefariki mapema leo jijini Bamako akiwa na umri wa miaka 77. Guinea hapo jana imewaachia maofisa 16 wa usalama kutoka nchi jirani ya Sierra Leone waliokuwa wamekamatwa mapema wiki hii katika mzozo unaoendelea wa mipaka kati ya nchi hizo mbili jirani.
Unataka kusikiliza habari za hivi punde? Ingia kwenye tovuti yetu ya RFI Kiswahili, rfi.fr/sw.
Aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton amekanusha kuhusika kwenye kashfa ya udhalilishaji wa kingono na ulanguzi wa binadamu maarufu Epstein. Alipohojiwa na kamati maalum ya Congress, Clinton akisihi mashahidi wengine kujitokeza kutoa ushahidi katika kesi hiyo. Msemaji wa waziri mkuu wa Pakistan Musharraf Zaidi amesema hapata kuwa na mazungumzo au mashauriano yote na nchi ya Afghanistan kuhusu swala la ugaidi, wakati huu nchi hizo mbili zikishuhudia mapigano katika mipaka yake kwa siku ya tatu mfululizo, licha ya wito kutoka kwa jamii ya kimataifa ya mazungumzo ya amani kufanyika hivi punde.